Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi khairi khalqillah albashir an-nadhir was-siraj al-munir الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa, mashekhe wote, kiongozi wa Jamiatul Mustafa Al-Alamiya Said Ridawi, Shekhe Bakiri kiongozi wa Markazi Thaqafi, pamoja na mashekhe na viongozi wote mliokuwepo, mama zangu waalikwa na waheshimiwa, nyote ninawasalimieni kwa maamkizi takatifu ya Kiislam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Katika dakika hizi chache ambazo tumekusanyika leo hapa katika msikiti wa Al-Ghadir au msikiti wa Kigogo Posti, malengo makubwa ni sisi kama Watanzania katika mwezi huu kupata futari kwa pamoja. Lakini futari hii ya Kigogo na katika msikiti huu wa Al-Ghadir imefanywa kwa namna tofauti kidogo. Namna yake iliyofanywa ni kwamba waalikwa kwanza ni kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Sheikh Alhadi Musa. Kamati hii ambayo ndani yake wako viongozi wa dini wa Kiislamu wa madhhabi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa ambao ndio wengi, lakini ndani yake vile vile kuna Waislamu wa madhhabi ya Shia. Lakini si hivyo, kamati hii ndani yake vile vile inakusanya viongozi wa dini wa Kristo. Kwa hivyo futari hii iliyofanywa hapa ililenga watu hao. Lakini kwa nini iliwalenga viongozi wa dini wa Kiislamu Mashia, viongozi wa dini wa Kiislamu Masuni na viongozi wa Kikristo? Sababu ni zifuatazo. Sababu ya kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja ya mambo yanayopokelewa kwake na maneno yake anayoyasema, anasema hivi: hubbul watan min al-iman, kupenda nchi yako ni katika imani. Kuipenda Tanzania kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad ni imani ya Waislamu. Kuipenda nchi hii Mungu aliyoipa kheri nyingi na baraka nyingi, kuipenda na kuiombea Mungu ni katika imani ya Waislamu. Na bila shaka mtakubaliana na mimi ya kwamba nchi hii wakazi wake ni Waislamu, wakazi wake ni Wakristo na watu wenye dini tofauti. Kwa hivyo kikao hiki kinawakusanya watu wanaojumuishwa ni unwan, ni kitu kinachoitwa Tanzania, ambacho kukipenda kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni imani. Kwa hivyo futari hii, kikao hiki ni kikao kinagubikwa ni imani. Jambo la pili muhimu, kwa nini kimelenga viongozi wa dini?
Kimelenga viongozi wa dini wa Kikristo, kimelenga viongozi wa dini Mashia, kimelenga viongozi wa dini wa Ahlu Sunna, kwa sababu viongozi hawa wa aina tatu ndio watu ambao Watanzania wote wako chini ya mimbari zao na wako chini ya mihirabu zao na wako chini ya sehemu zao za ibada. Katika swala tano zinazoswaliwa ni Waislamu, wanaoziongoza katika misikiti ni hawa waliokuwa hapa. Swala ya Ijumaa ambayo ndiyo swala Waislamu wanakusanyika kwa wingi, wanaoongoza swala ya Ijumaa ni hawa viongozi wa dini, maimamu na mashehe waliokusanyika hapa. Kama ambavyo misa na ibada zinazofanywa siku ya Jumamosi na Jumapili makanisani, wanaoziongoza ni viongozi wa Kikristo, wachungaji na makasisi na mapadri ambao ndio waalikwa wakubwa wa hapa. Tumewalenga hawa kwa sababu Watanzania wako chini ya mimbari zao, Watanzania wako chini ya mihirabu zao, Watanzania wanawasikiliza hawa, Watanzania wanawasikiliza wachungaji, wanawasikiliza mashehe, wanawasikiliza maimamu. Maimamu na mashehe na wachungaji na mapadri watakaposifika na sifa ya umoja, watakaposifika na sifa ya kupendana, watakaposifika na sifa ya kushirikiana, naamini ya kwamba Watanzania nao wote kwa ujumla watapendana, Watanzania nao watasikilizana, Watanzania nao watavumiliana. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wao wa dini wanavumiliana, kwa sababu viongozi wao wa dini wanasikilizana. Shakashaka ambazo zinaweza kudhaniwa ya kwamba msikiti ni mahala pa kutisha, lakini anapoonekana askofu, anapoonekana mchungaji amekwenda msikitini kufuturu, na kwenye kikao cha kufuturu amekaa na viongozi wa Kiislamu, sura itakayojengeka kwa Watanzania wote pamoja na dini zao zote, wataona kwamba kumbe viongozi wa dini wale wanaoongoza misa za Jumapili na Jumamosi, wale wanaoongoza swala ya Ijumaa, mbona wote wanakaa pamoja na wale wanaoendesha ibada siku za Jumapili? Kwa hivyo naamini hii ni aina fulani ya kuvumiliana. Kama tumeweza kuvumiliana sisi kama viongozi wa dini, na imani kubwa ya kwamba Watanzania waumini kwa ujumla wao watavumiliana. Nimeisoma aya hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema hivi, unataka kulinganisha sawa, unataka kufanya sawa kati ya Waislamu na watu wanaofanya vitendo vya kinyama na vya kikatili? Angalia hii aya ya maajabu, afanaj'alul muslimina kalmujrimin. Mungu hajasema afanaj'alul muslimina kalkafirin, la, afanaj'alul muslimina kalmujrimin. Hivi unataka ufanye sawa kati ya Waislamu na watu wenye kufanya makosa ya jinai, ndiyo mujrimun. Uislamu katika aya hii umewekwa kwamba uko kinyume na mtu yoyote mwenye kufanya kosa la jinai. Futari hii ambayo tunaifanya tukiwa ni viongozi wa dini wote, tukiwa mahala pamoja, moja ya darsa muhimu ya kuondoka nayo ni hii kwamba kumbe dini ya Uislamu inamtoa kabisa mtu anayefanya makosa ya kikatili na ya jinai, yanamuondoa kabisa katika Uislamu na kwamba haisabiwi katika genge hilo.
Afanajalu lmuslimina kalmujrimin. Hii ni kuonyesha kwamba Uislamu ni dini inayolingania kuvumiliana, ni dini inayolingania kusubiriana, ni dini inayolingania watu wote pamoja na dini zao tofauti wakae meza moja. Na aya hii inatusomesha vile vile kwamba kitendo chochote cha kinyama, kitendo chochote cha kigaidi, kitendo chochote cha kufikia kuitoa roho ya mwanadamu, kitendo hicho kiko kinyume na Uislamu na wala hakihesabiwi katika Uislamu. Nikimalizia niseme kikao hiki kinachotukusanya viongozi wa dini ya Kiislamu na viongozi wa dini ya Kikristo na hususan kamati ya amani ni muhimu mno, kwa sababu leo hii taifa la Tanzania ambalo ndani yake wako Wakristo waumini, wako Waislamu waumini, taifa hili leo limeanza kugubikwa ni vitendo ambavyo hatujawahi kuvisikia kutoka taifa hili limeanza. Watanzania hatujawahi kusikia watu wanachinjana, hatujawahi kusikia watu wanachinjwa ndani ya msikiti. Sikuambii ndani ya msikiti, bali hatujui Watanzania neno kuchinjana. Tanzania tunachojua ni kuvumiliana, ni kuishi kwa pamoja, na ndiyo maana nchi hii imejulikana kwamba ni jaziratul amni wal istiqrar, ni kisiwa cha amani na utulivu, na mji wake mkuu ukawa unaitwa ni Dar es Salaam, yani nyumba ya amani. Kikao hiki na futari hii ni moja ya vikao malengo yake makubwa ni kuwaambia Watanzania, sisi viongozi wenu wa dini, kitendo chochote cha kinyama, cha kuchinjana, cha kupigana, cha uvunjifu wa amani katika taifa hili ni kinyume na dini ya Uislamu, ni kinyume na dini ya Ukristo, bali ni kinyume na dini zote, ima zilizoshuka mbinguni au zilizoko ardhini. Mwisho nimalizie kwa kusema, ndugu zangu mashehe, ndugu zangu wachungaji, tunakokwenda, tunakoelekea, tunaelekea sehemu hatari na ya kutisha. Matukio yaliyotokea siku chache zilizopita, matukio haya viongozi wa dini wasiyachukulie ni kitu chepesi. Viongozi wa dini wabebe ni changamoto kubwa inayowakabili, na kwamba umefika muda wao wa kuonyesha vipawa vyao vya kulingania amani na kupinga aina yoyote ya umwagaji wa damu na aina yoyote ya kushambulia mtu yoyote, au Muislamu au asiyokuwa Muislamu. Baada ya kuyasema hayo, niseme Mwenyezi Mungu tunakuomba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nchi hii ya Tanzania na taifa hili la Tanzania ambalo halikujua ubaguzi, watu wake wamekuwa kitu kimoja, hawana tofauti, hawabaguani kwa dini zao na kwa fikra zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba uelewa huu na utulivu huu uendelee kubakia katika nchi hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba tukiwa ndani ya funga hii, umoja huu kati ya viongozi wa dini ya Kiislamu na viongozi wa dini ya Kikristo, Mwenyezi Mungu tunakuomba umoja huu ni muhimu kwa mustakbali wa nchi hii. Mwenyezi Mungu umoja huu ubakishe na uzidi kuupa nguvu. Na uongozi wa kamati ya amani chini ya Sheikh Al-Hadi, Mwenyezi Mungu upe hekima, upe busara, ufanye kazi ya asubuhi na mchana, uwalee vijana wa Kitanzania kwenye kukaa kwa amani na maelewano katika nchi yao inayojulikana nchi ya amani na maelewano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.